Habari ya saizi ndugu zangu wa Tanzania, habari ya majukumu, poleni na kazi. Kwa jina naitwa Halidi Kea Abdalla. Nimepata ajali, ni dereva wa kampuni ya Oilcom. Nimepata ajali nikiwa natokea Kolwezi, nilienda kushusha mzigo pale kwenye kampuni ya mafuta ile ya United, kwa wengi wenye kuijua United pale mjini Kolwezi. Kwa hiyo wakati narudi, nilipofika kwenye hii peaji tunapolipia daraja ukiwa unatokea kule pale daraja unapolipia dola 50, baada ya daraja unaenda lipa pale kwenye peaji ile ya 150. Kwa hiyo baada ya kulipa tulikuwa na wenzangu watatu, mmoja anaitwa Sungu, mwingine nimemsahau jina lake. Kwa hiyo katika kutoka pale, mimi nilikuwa niko mbele, wenzangu walikuwa huko nyuma. Wakati nawasubiri walipoanza kuja, na mimi nikaanza kuondoka pale peaji kurudi Tanzania, kwa maana sasa ndo tulianza safari ya kurudi. Kwa hiyo bahati mbaya wale mabwana wa bodaboda, mimi nilisimama, ni center kabisa pale. Nimesimama, baada ya kusimama wale mabwana kilichotokea na wenyewe wakasimama. Wakati mimi nimeanza kuondoka, sikuwa najua kama wataendelea kuondoka, wakawa wamesimama. Nimeanza kutembea mara kidogo na wenyewe kama wamevuka barabara ghafla. Wenyewe walikuwa wanatokea kama wanatokea Lubumbashi, wanapandisha Kolwezi. Mimi natokea Kolwezi nashuka chini. Kwa hiyo pale kuna teremsho ukitoka juu na ukitoka chini kuna mlima. Kwa hiyo wakawa wameingia kwenye gari pale. Baada ya kuingia wakawa wamefariki wale mabwana, wameingia chini ya axle ya mbele. Wakawa wamefariki wale mabwana juzi kushinda jana. Ilikuwa ni siku ya
Tano.
ilikuwa ni Jumaa, leo ni Jumatatu, ilikuwa Jumamosi.
Tano. Siku tano.
Ilikuwa siku ya Jumamosi. Maana mimi nimeshusha Jumamosi na kuondoka pale. Umeona basi, kwa hiyo baada ya hapo wakapiga gari vioo, wakavunja vunja, wakachukua kila kitu kilichoko kwenye gari, kila kitu unachojua wewe, mpaka funguo ya gari, kila kitu. Kwa hiyo baada ya kushuka pale walinipiga sana pale. Sema pale kulikuwa kuna kituo cha polisi kipo karibu. Kwa hiyo askari pia nao walikuwepo, baadhi wengine walikuwa wamevaa nguo za kiraia. Unaona, walipokuja pale wakanishika huku na huku wakawazuia, lakini bado walinipiga sana. Walinipiga sana, basi kuna huko nikaa nimepelekwa kwenye kituo kidogo cha polisi. Baada ya hapo, jana asubuhi ndio wakawa wamenileta tena kwenye kituo kingine hapa hapa Lualaba, kituo kikubwa. Jina lake sio kinaitwaje? Afande, hii kituo kinaitwaje?
Parki. Parki.
Parki. Hichi kituo cha hapa kinaitwa Parki.
Kituo kikubwa.
Kituo kikubwa cha Lualaba, Parki. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba mnisaidie. Hii video naomba muitume katika magrupu yote ya Tanzania, ikiwemo mpaka kwenye grupu moja kule kwa mzee Mushi, yule mzee mwenye kaushi zake zile Njueni na Kibaha, Njueni pamoja na nini Ruvu. Naomba mzitume ili naye aone kilichonitokea. Kwa hiyo nafikiri naomba msaada wenu, maana hapa nilipo pia sina pesa. Hapa nilipo sina pesa. Naomba kama Sebarua pia yupo huku, maana juzi nilisikia alikuwa anaongea yupo Kamoto. Kwa hiyo naomba kama hajatoka basi aweze kunisaidia kunitafuta hapa. Niko kwenye kituo cha polisi hapa na gari pia iko hapa hapa. Mimi ni dereva wa kampuni ya Oilcom na nyumbani kwetu mimi ni wilaya ya Kiteto, mkoa wa Manyara. Wilaya ya Kiteto, mkoa wa Manyara. Kwa hiyo naomba mnisaidie sana, na kuna kakangu mmoja pia yupo katika kampuni ya nini ya Prime Fuel, anaitwa Hamisi Ibrahimu. Hamisi Ibrahimu pia naye mumpe hizi habari azifahamu. Na kuna mwingine ni Amiri Mbwana Msonde yuko Superstar, naomba pia mumpe habari hizi pia azifahamu, kwa kuwa inawezekana pia naye hajui kilichonitokea, ila safari yangu pia anaijua huku nilipo. Kwa hiyo naomba sana msaada wenu. Hapa nilipo nipo kwenye kituo cha polisi na sijajua hatima yangu itakuwaje kama mnavyoona. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu niweze kupata msaada wenu hapa nilipo, kwa sababu mpaka dakika hii sijajua kama ofisi wameshafanya taratibu za kuja hapa. Sina uhakika wa hilo, kwa sababu mimi niko sehemu nyingine na gari nimeambiwa ipo sehemu nyingine, kwa sababu pale ilipokuwa imesimama siku ile ilitolewa na mtu mwingine, sio mimi. Alikuja mtu mwingine ndo akaitoa akaleta kituo cha polisi. Kwa hiyo naomba msaada wenu wa Tanzania. Nashukuru sana. Hapa nilipo nipo na askari, mnamuona huyo hapa. Nipo kituo cha polisi hapa nilipowaeleza, askari ni huyo hapa. Kwa hiyo hapa nilipo nipo kwenye selo. Kwa hiyo ndio ananisaidia pia na hata huduma ndogo ndogo za mia mia mbili za mandazi, yeye ndio ananisaidia. Yuko mbele sana kunisaidia huyo askari. Kwa hiyo naombeni msaada wenu Mwenye chochote kitu anayetoka Kolwezi basi aweze kunipitishia hapa, aweze kunisaidia. Na kiujumla mimi ni dereva wa kampuni ya Oilcom. Mimi naitwa Halidi Kea Abdalla, ni mzaliwa wa wilaya ya Kiteto. Naomba sana msaada wenu na ndugu zangu pale Kiteto pia, na imani wakipata grupu hili, picha hizi watakuwa wamenifahamu. Kwa hiyo wengi walioko huko ni Azizi Fotomi, kuna Rajabu Amalfeza na wengineo wengi, kuna Asha Maganga mke wa Babuji, wengi ni wengi sana, ni wengi sana. Kwa hiyo naomba mnisaidie kwenye hilo. Shukrani sana ndugu zangu, asanteni sana.